Nimemleta huyu ni mgonjwa.
Umemtoa wapi?
Eh?
Umemtoa wapi?
Nilikuwa naye nyumbani,
Wewe ndio yenyewe, sio?
lakini alikuwepo anaumwa. Eh?
Unafahamu kuishi na mke wa mtu ni tatizo?
Lakini mimi nilikuwa namsaidia tu, na ndio maana leo nimemleta hapa, wala sijafanya chochote kile.
Kama ungekuwa ni mtoaji msaada, kwa nini usije ukamsaidia pindi tu alipofika kwako na kumleta hapa, aliyakuwa unapajua hapa? Umekosea sana, na kwa aina ya kosa ulilolikosea lazima upate adhabu.
Naomba unisamehe mzee wangu, naamini kuwa nimekosea, kwa hapo kweli nimekosea, ila mpokee huyu.
Simama, tazama juu.
Na chochote.
Hujaona kitu.
Lei. Vipi?
Mjomba, mimi siwezi kuishi kule.
Kule ni kwa mumeo na lazima uishi.
Mjomba, huwezi kujua mateso unayopita kule.
Nayajua.
Sasa kama unajua mbona
Nenda kaishi kwa mumeo.
Yule ndio mjomba ambaye nakutafuta.
Nakujua wewe bwana unaitwa. Kuna kijana anaitwa Enieni na nitafuta sana. Huyu kijana alishawahi kuonekana na mpwa wangu, na huyo mpwa wangu ni mke wa mtu. Yapata kama wiki sasa ametoroka kwa mume.
Sawa. Kama utabahatika kumtambua, na kuomba mwambie namtafuta sana, anirudishie mkwangu, vinginevyo tutaonana wabaya. Ijapokuwa hatupendi kuonesha udhaifu wetu, ila katika hili sitalifumbia macho. Kingine, ukipata fununu yoyote kuhusiana na huyo NN, naomba niletee taarifa. Ninaishi humu ndani.
NN, kwa nini usiachane naye yule binti ili kuepusha matatizo? Kwa nini unapenda shida?
Mzugu rafiki yangu, nataka nikwambie kitu kimoja uweze kufahamu. Yule binti mimi ananipenda kweli. Ko, na mimi ndo muda wangu kumuonesha yeye mapenzi ya kweli.
NN, ukisema ni muda wa kukaa kuonyeshana mapenzi na yule binti atakusababishia matatizo. Yule mjomba mimi namjua, yule sio mtu mzuri kama unavyofikiria. Atakusababishia matatizo bure, bora tu uachane naye yule binti.
Sikiliza Mzugu, kumjua unamjua wewe, lakini mimi ninachothamini ni mapenzi yake. Sikia, kama utanifuata mimi, naomba tuendelee kushikiana, na kama unamfuata yule mzee, basi ni wewe. Ndoke.
Habari yako?
Umefikia wapi?
Ndio, nipo mbioni kufikia mwisho.
Naomba utambue yule mtu anateseka sana pale tulipomweka, na tusipokuwa makini anaweza kutoweka kwenye tundu tulilomhifadhi.
Sawa, nimekuelewa. Lakini pia naomba tushirikiane sote ili tuweze kutatua tatizo hili.
Ray, Ray, unafikiria nini kuchukua maamuzi bila kufikiria? Kwa nini uchukue maamuzi ya kuondoka tu bila kuniambia chochote? Vyenye unajua wazi kwamba Shebi anateseka, na unajua fika kwamba siwezi kumwacha Shebi akateseka kwa sababu ya vitu ambavyo naweza kuvifanya. Hakika umekosea sana, umekosea sana. Umefanya vitu bila kunishirikisha, na siku zote nimekuwa nikikwambia bila wewe Shebi atateseka.
Leo hii umeamua kuchukua maamuzi ya kwamba Shebi ateseke, na mimi siwezi kukubali hili.
Lei. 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 Mzungu. Lei.
Sikiliza. Chukua maji mwagie usoni.
Maji.
Ingia ndani, chukua maji mwagie usoni, huyu amezimia tu.
Lei. Nini tatizo?
Nadhani wanifahamu.
Sikujui.
Chanda wamjua?
Namjua.
Na Rei, usiogope chochote, maana mimi bado ni kondoo, ila muda mfupi nitakuwa chui.
Namjua. Namjua Lei, namjua.
Siku zote ukweli humfanya mtu anakuwa huru na uongo humweka mtu sehemu mbaya.
Ambie kama bora tulivyokutana ndugu yangu.
Sawa.
Maana nilikuwa nakuja kwenu ujue. Nimepita nimekutana na yule jamaa yule, mume yule mwanamke yule. Sasa ndugu yangu, kwa nini mwanamke unapendea kumng'ang'ania? Kwa nini usimrudishe kwa mume wake?
Ni sawa ndugu yangu. Unachokisema kipo sahihi.
Lakini labda nikwambie kitu kimoja tu ndugu yangu usichokijua. Yaani laiti kama ungejua basi ungeungana na mimi moja kwa moja kumsaidia yule binti. Lakini unaongea hivyo kwa sababu hauyajui tu. Ipo hivi.
Mimi ndo mjomba wako. Nimeweza kukulea ukiwa mdogo mpaka unafikia umri huu. Nayajua madhaifu yako yote. Unamfahamu Birivu?
Ndio namfahamu.
Birivu ni mtu mstaarabu, mwenye busara, pia mwenye hekima. Ila Birivu mpaka sasa hajafanikiwa kuoa. Nikaona sio mbaya kama Birivu atakuja kukuoa. Nikifanya hivi kwa sababu mjomba wako anahitaji upate mume aliyokuwa sahihi, ambaye anaweza kukutunza, anaweza akakulea vizuri, akakunyenyekea na akakupa matunzo yaliyokuwa bora.
Nimekuelewa. Ila mjomba, mimi mwenyewe na mchumba wangu tayari.
Acha ujinga. Sawa? Mimi siwezi kukutengenezea mazingira mabaya katika maisha yako, na jukumu langu kukutengenezea mazingira mazuri katika maisha yako. Huyu mchumba wako kama angekuwa ni mwema, kwa nini mpaka leo sijamjua?
Amesema atakuja na anataka kunioa.
Anataka kukuoa, bado muda hujafika na hatuwezi kumsubiri. Sio, unanielewa? Hivyo basi unachotakiwa kuunga mkono hiki ambacho mimi nakwambia, sio kusema hiki ambacho wewe unakisema. Unatakiwa uolewe na Birivu, sio mtu mwingine. Sio, tumeelewana? Hakuna kiongozi wa familia anaopenda familia yake ipotee. Sio, unanielewa? Hivyo basi kile nilichokichagua ndio kiko sahihi, sio nilichokichagua wewe. Na sitaki unipinge swala hili. Tunaelewana?
Sawa mjomba, nakuelewa.
Umenielewa vizuri?
Maana muda wote nilikuwa nakuwaza wewe tu. Mpaka kazi nimeshindwa kufanya.
Eneni, iko si kilichonileta hapa. Kilichonileta hapa ni kukwambia kwamba kuanzia leo naomba unisahau.
Lei, embu acha bwana utani wako bwana. Alafu kwa nini ukuoi? Umespendi masiala yako ujue.
Eneni, sikutanii. Ninachokiongea ninakimaanisha. Ni kweli hakuna nisichokijua, lakini familia yangu ishaamua na mimi pia nahitaji kuolewa.
Sawa, na hiyo ndo mipango yetu. Mimi lazima nitakuoa tu. Wasiwasi wako uko wapi?
Lakini sikia nikwambie, nilichokiongea na nilichokifuata kwako ni kukwambia nataka kuolewa. Kwa hiyo unisahau kuanzia hii leo.
Lei, sikiliza kwanza. Kwa nini nimekwambia mimi nimeshindwa kukuoa? Hebu acha kuwa na akili potofu bwana. Mimi mipango yangu yote wewe unaijua. Kwa nini unataka kunizeveza? Lei, unafahamu fika jinsi gani ninavyokupenda? Unafahamu jinsi gani mimi ninavyoumia kwa ajili yako? Mimi nateseka kisa wewe. Alafu leo unatoka from nowhere unaniambia pumbavu kama huo. Nini tatizo?
Sikiza Eneni, hamna tatizo lolote, ila nishaamua ndio hivyo, nahitaji kuolewa. Mbona unielewi? Na siwezi kupingana na familia yangu, ishaamua hivyo.
Sikia. Familia yako unaijua. Lakini na mimi unanijua. Kipi sasa kinachokusababisha mpaka unataka kuolewa kama hivi? Mimi nakwambia nashindwa kuoa. Lei.
Eneni, au ushindi kunioa, ila nishaamua, naomba nielewe kuanzia leo nisahau.
Mimi nakusahau vipi? Kwa mfano mimi nakusahau vipi sasa? Mimi nakusahau vipi? Wewe unajua kabisa kwamba mimi jinsi gani nimeharibu mambo yangu mengi tu kwa ajili yako. Wewe unajua kwamba mimi nitagombana mpaka na mama yangu kwa ajili yako. Mbona niache kirahisi rahisi, yani kirahisi rahisi, yani kiwepesi tu kwenye kazi yangu. Kwenye kazi yangu hata utaniomba mimi.
Unatoka wapi sasa?
Natoka kule kwa rafiki yangu. Naenda kumtaarifu kuhusu ndoa yangu.
Lei, usije ukachezea akili yangu na usije ukafanya vitu tofauti na fikra zangu. Nikibaini kwamba umekwenda tofauti na kile tulichoongea, ujue sitopendezewa. Tena nisikilize kwa makini. Kuanzia sasa sihitaji uende sehemu yoyote mpaka ndoa yako itakapo. Tumeelewana?
Sawa mjomba.
Usije ukafanya vitu tofauti. Tumeelewana?
Ndiyo mjomba.
Ingia ndani. Birivu. Birivu. Nimeongea na Lei kuhusiana na kile tulichokizungumza, ila alikuwa mbishi sana, lakini nikatumia nafasi niliyokuwa nayo kwake, aliweza kunielewa, japo moyoni mwake kuna jambo. Amekubali kuolewa.
Nashukuru sana. Ningependa ili swala tulifanye haraka zaidi ili kwenda kukamilisha mipango yetu.
Sawa, ila likishapita hili jambo, hakikisha usije ukachukua muda mrefu. Lazima umuingize katika mpango madhubuti, maana tukichelewa anaweza akastukia mambo, na akija kustukia mambo tutakuwa tumeharibu, huenda akatoa siri.
Nitajitahidi nilifanye hili kwa haraka zaidi. Sidhani kama patakuwa na shaka.
Mchana
Na kwako pia.
Si Shebi huyu.
Ndiyo, ila kwa sasa maisha yake ndo haya. Ndoa yetu ilikuwa ni yenye furaha sana, Na ilihudhuriwa na watu wengi sana. Lakini haikuwa lengo tuje tuishi wote. Na maanisha lengo la mimi kukuoa wewe ni uje uishi na Shebi.
Si alikufa huyu?
Hakufa, yupo hai, ila maisha yake ndo haya. Na sitaki tubishane kuhusu hili. Ukiendelea kuleta ukaidi, huenda na wewe maisha yako yakawa kama haya. Nadhani umenielewa. Leo ndo ile siku ya kuitumikia ndoa yako mpya. Nilikwambia endapo utakaidi basi utaishi maisha haya. Sasa yapaswa uchague moja kati ya haya mawili: kutumikia ndoa yako mpya au uishi maisha haya.
Siwezi kulala na huyu, siwezi.
Nimekwambia ukiendelea kukaidi utaishi maisha haya. Yapaswa uchague moja tu kati ya haya mawili: kuitumikia ndoa yako mpya au uishi maisha haya. Nimejitahidi kuongea naye na amekubali kulala na Shebi,
Vizuri sana.
japo haikuwa rahisi kama unavyofikiria. Niliamua kutumia madhaifu yake. Nilimtizama nikagundua na madhaifu kiasi gani, nikaamua kutumia vitisho. Nilijua fika nikitumia vitisho itakuwa ni rahisi yeye kukubali.
Sawa. Ila usiriziki na hayo ambayo unafanikiwa. Maana usije ukamchukulia yeye kama mtu asiyokuwa na akili. Yeye ana akili zake timamu. Hofu yangu asije siku akaja akaropoka kwa raia, na ikibainika kuhusiana na hiki tunachokifanya, basi tutakuwa tumevuka nguo mtaa mzima, na kile tulichokikusudia hakiwezi kutimia. Usishindwe kila siku kumpa vitisho mpaka pale tutakapotimiza lengo letu.
Ndiyo maana niliamua kutengeneza combination ya watu wawili. Ndani ya watu wawili sidhani kama kuna jambo linaweza kuharibika. Mimi ninaamini akishindikani kitu.
Sawa, wacha nikafuate mahitaji sokoni.
Ray, Kwa nini uko na jazba kiasi hiki? Nakuuliza tena, kwa nini uko na jazba kiasi hiki? Okay. Sawa. Yabidi ukatumikie ndoa yako mpya. Wajifunza ujeuri sasa eh? Ushaanza kuona sote tunalingana eh? Ni nani huyu anayekupa jeuri wewe? Ni wazi kuna mtu anakufundisha ujeuri. Ndio maana naongea na wewe hunijibu kitu chochote kile. Wewe nenda kazunguke unakozunguka, lakini ukirudi ni lazima utumikie ndoa yako mpya. Hebu tulia. Yapaswa utulie. Ukipiga kelele watu watakuja kukuua hapa. Haya, wataka nini? Sawa. Nakwenda kumtafuta huyo Lei na nitamleta. Lakini usipige kelele. Hii kazi ni kazi nzuri sana. Mimi nilikuwa napenda tuongeze ufanisi kwenye hii kazi, kwa sababu ukisimama na kuongeza ufanisi kwenye kutafuta madawa, tunaweza tukafika mbali sana na tunaweza tukaja kwa watu wakubwa sana.
Mimi sikupingi kila jambo ambalo wewe unaweza kuniambia. Na ndio maana hata mara ya kwanza nilipokufuata kukuambia kwamba nahitaji hii kazi, nilikuwa nafahamu maslahi yake yakoje. Ila nikuahidi kitu kimoja, nitazidi kuongeza ufanisi na kutafuta madawa tofauti tofauti ili lengo kufikia yale tuliyokusudia kufikia.
Asante sana, kwa sababu siku zote umekuwa ni mtu usiyependa kunipinga. Chochote tunachopanga ni lazima kiwe, na ningependa kukwambia jambo. Ni vyema tukawa na msimamo mkubwa kuliko mtu yeyote kwenye mipango yetu. Chochote kile tutakachoamua kukifanya, naomba tukifanye bila mtu yeyote kukikwamisha. Na yeyote atakayetokea kukikwamisha ni lazima tumdondoshe mtu. Kwa siku kama tunaweza kuingiza kiasi kama hiki cha pesa, tukiongeza mtu mwingine unafikiri tutaingiza kiasi gani cha pesa?
Nafikiri tutaingiza kiasi kikubwa sana.
Sasa Shebi yuko peke yake, ni lazima tuongeze mtu mwingine. Tukiwa na watu zaidi ya mmoja, tunaweza kuingiza mapato makubwa sana. Na ni lazima tutafute pesa. Sisi kazi yetu kubwa na shida yetu kubwa ni kuitafuta pesa na tuitunze pesa
Mimi nafikiri hiyo ni mipango tayari tumeshaipanga, na kile tulichokikusudia ndicho kitachofanyika. Kubwa zaidi ni kupambana ili kufikia pale tulipopaharibu. Tukiweza kumtia mkononi, basi hakuna jinsi nyingine ya kuendelea kumvumilia au kumsubiria, na tutumie njia hii au wakati huu kumuongezea mtu ili lengo tufike malengo ambayo tumekusudia. Mimi nafikiri ndio litakuwa jambo sahihi.
vizuri sana, kwa sababu siku zote hujawahi kunipinga.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini hata kama yule ni mke wa mtu, unakuwa na mamlaka gani kuchukua mke wa mtu kumfungia? Sheria hiyo umeipata wapi? Je, yeye mwenyewe kachukua sheria kali yote, akachukua maamuzi yote, wewe unamlaumu nani? Wewe unakuwa mgeni wa nani? Mimi nazungumza kwa kukuonea huruma wewe, sizungumzi kwa sababu labda nakuonea donge na kukandia, nakuonea huruma wewe. Yule ni mke wa mtu.
Mzugu, kwa nini unashindwa kuelewa ndugu yangu? Wale wamefanya vile ni kwa ajili ya mambo yao tu, na sio kwamba wana mapenzi ya dhati na yule mtu, hakuna. Sikufichi, kama nikishindwa kumsaidia mimi yule binti, basi naenda kumpoteza moja kwa moja, na mimi hilo siko tayari nalo. Sawa, ni mke wa mtu, lakini nafanya kwa ajili ya mapenzi, alafu cha pili nipo kwa ajili ya kumsaidia. Najua Mwenyezi Mungu mwenyewe pekee ndio ataweza kunilipa mimi. Kama wataniua, watanifanya chochote, family life. Poa.
Sasa unaenda wapi? Sasa umesikia eh?
Vipi huyu?
Huyu hana tatizo lolote lile na wala hana maradhi yoyote, ila kinachomsumbua ni upweke tu, kwa sababu alikwisha zoea kuishi na mwenzake.
Sawa, nimekuelewa.
Na unajua ni kiasi gani alivyo na umuhimu kwetu, eh? Kwa hiyo tukimpoteza huyu tutakuwa tumepoteza vitu vingi sana, na sijui umefikia wapi kwenye mpango wetu.
Bado Ila nilichokifanya ni kufunga vifungo vitatu kwa jina lake, na imani atapata maradhi, na maradhi hayo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumtibia. Hivyo huko alipokuwepo watamrudisha tu nyumbani, na wakimrudisha tutakuwa tumelitimiza jambo letu. Naomba uvumilivu katika hili.
Sawa, ni wazo zuri sana.
Vipi wewe?
Nimemleta huyu, ni mgonjwa.
Umemtoa wapi? Umemtoa wapi?
Nilikuwa naye nyumbani,
Wewe ndio wenyewe, sio?
lakini alikuwepo anaumwa.
Unafahamu kuishi na mke wa mtu ni tatizo?
Lakini mimi nilikuwa namsaidia tu, na ndio maana leo nimemleta hapa, wala sijafanya chochote kile.
Kama ungekuwa ni mtoaji msaada, kwa nini usije ukamsaidia pindi tu alipofika kwako na kumleta hapa, aliyakuwa unapajua hapa? Umekosea sana, na kwa aina ya kosa ulilolikosea lazima upate adhabu. Hakuna msamaha makusudi. Tazama juu, hujaona kitu.